Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Sikia, kwa hiyo tunipeleka ndani kwanza.
Sawa.
Hapana.
قل يتوفاكم الملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك كنت منه تحيد.
Ndugu yangu Sale, tutambue kwamba huu ni mtihani Mwenyezi Mungu ametupatia. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuwa na subira, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, idha asabatuhum musiba, mja yote akipatwa na msiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jukumu letu sisi ni kusema hakika sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake ni kurejea. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, ujitahidi sana kuwa na subira, kwa sababu msiba una malipo makubwa, lakini malipo yake yatapatikana ukiwa na subira. Ukiondoa subira, basi hutapata malipo. Kwa hiyo kikubwa, muombe dua marehemu, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na ajalie kaburi lake liwe raudha min riyadhul janna na wala isiwe ghufra min ghufratin nirani. Lakini na sisi pia Mwenyezi Mungu atujalie subira katika nyoyo zetu, hasa katika kipindi hiki kigumu cha huu msiba tuliokuwa nao. Naomba ndugu yangu usilie, uwe ni mwanaume, jikaze ili usije ukapoteza malipo ambayo Mwenyezi Mungu anakuandalia.
Amina, inshallah.
Inshallah.
Ndugu wangu Nasoro, jamani, kiungo changu muhimu jamani, unaniacha mimi. Kukuacha siku mbili tu na kakako, umepoteza maisha jamani. Nasoro wangu.
Nasoro, Nasoro rafiki yangu, mimi sina rafiki mwingine zaidi yako. Umeondoka, umeniacha mwenyewe. Nasoro, umeondoka, umeniacha peke yangu, sina rafiki mwingine zaidi yako.
Mudi, Mudi kicha wangu, mbona mnanichanganya? Mbona kila mtu ambaye ninamuona tu analia? MD, wewe jeshi, wewe kamanda, oya, wewe ndo zila papa moshondondo kibobe tetwale mutwale aipingwe katoksi sheria lula. Kuna nini Mudi? Mbona watu wapo wengi nyumbani na kila mmoja namuona analia tu hapo, nataja jina langu, jemedari, jeshi, kitengo, askari.
Basi ungetangulia mbele za haki, ungekuwa na swali rafiki yangu, ukiyafuata maneno yangu, nina imani tungekuwa pamoja, tungekuwa pamoja, isingekuwa hivi. Basi ungefanya nusra za Mwenyezi Mungu. Nakuonea huruma sana rafiki yangu.
Mudi, unapolia unanitia unyonge kicha wangu, unachoma moyo wangu. Wewe jeshi, wewe kamanda, ujue oi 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 45 kikosi. Mudi, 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 Mudi.
Nasoro mpenzi wangu, umeniacha na nani? Nasoro, ndoto zetu zote zimeisha. Uliambia utanioa, sasa ona umeniacha peke yangu. Nimemisi uwepo wako Nasoro. Basi rudi hata japo mara moja nikuone. Nimekumiss sana kipenzi changu.
Chupepo kipenzi, nipo hapa na solo wako. Chupepo, na maana nataka kusema unioni au? Ni mimi hapa na solo wako. Chupepo, mimi sijafa. Mimi jeshi. Siwezi kufa, siwezi kufa, siwezi kufa. Chupepo, mimi ni general, jeshi, kamanda. Oi, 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 kamanda 45 kikosi. Chupepo, Chupepo, Chupepo.
Oe, ulikuwa unasemaje? Mbona umesimamisha ghafla ghafla hivi?
Sikia mwanangu. Yaani huku tunapoenda, yani hakuna maana kabisa yani. Karibu watu wai msibani tu.
Hakuna maana vipi babu, mbona kwa unachomesha mahindi? Kwani mimi na wewe tumepangana nini? Eh? Wewe unashindwa kunisikiliza mimi nataka nini? Oh, asikiliza, hiki kijiji chenyewe washaamua nganja nganja kama nganja nganja. Eh? Wewe unachukulia baridi mwanangu, unachukulia poa mwanetu vile anaenda na kigari cha msafani kile pale, kile unachukulia baridi kabisa.
Sikia mwanangu, yaani ikiwezekana sisi tuwahi kabla hawajaosha maiti. Hiyo ni familia yetu mwanangu. Tuweze kuosha maiti sisi, tusaidie kuosha maiti mwanangu. Mbona unaita mada ambayo hazieleweki familia?
Oh, wewe tukoshe maiti vipi babu? Yaani itakuwa mimi na wewe tuamue kabisa naenda kulifanya nganje nganje. Si unajua hiki kijiji wanazingua hiki kitongoji jau. Haiwezekani mwanangu mimi wanamchekecha kama vile, eh? Wanamchekechaje kama vile mwanangu, unachukulia baridi, unachukulia oh mwanangu hauna itikeli, uje kukaza mwanangu. Ah.
Sikia nikwambie familia yangu. Nafsi inavyokuuma wewe, na mimi pia inaniuma hivyo hivyo. Sasa mada unayoleta mimi siwezi kukuunga mkono kabisa.
Mwanangu wewe unakuwa ndezi na kwa kunguru. Yaani mka vipi mimi na wewe itakuwa tuandamane, tunatoka hapa tunaenda kuchukua machizi, si unajua tukishachukua machizi tunaenda kutumwa pale pale msibani. Pale yenyewe hamna kuzika mtu mpaka adondoke mtu mwingine. Wewe unachukulia baridi unachukua oh mwanangu unashinda kukaza mwanangu. Nisikilize sasa mwanangu kilikuu. Unaona mimi nina moyo lakini nina nafsi vile vile, nafsi inauma. Unashindwa kukaza vipi babu? Ah, unazingua.
Kweli vitabu viliongea kwamba kullu nafsi dhaikatul mauti. Niliokuwa nashinda nao, niliokuwa nacheza nao, walonirespect na kuniita jeshi kamanda, lao wanashindwa kunisaidia kwa chochote. Naomba unisamehe sana Mungu wangu. Pia naomba unipokee huko ambapo ninapokuja.
Pole sana ndugu yangu, maana kilichomtokea mdogo wetu ni mipango ya Mungu.
Ni kweli kabisa, safari ya mwisho ni ya kila mmoja wetu. Hata hivyo mimi sitaki kuchuma dhambi yoyote yule kwa yoyote aliyehusika kwa kifo cha mdogo wangu. Japokuwa mdogo wangu alikuwa ni mwizi, ila imani yangu inaniambia sio kweli kwamba mwizi anapaswa auliwe, kwa sababu mtoaji hukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Ni kweli unachokisema ndugu yangu Butua, lakini huwezi jua alomjeruhi Nasoro alikuwa na nguvu kiasi gani mpaka akaweza kumdhibiti na kumuua.
Ni kweli kabisa. Mimi nadhani tujiandae kwa mipango ilivyo, kwenye mida ya saa 8 tunaweza tukamstiri mdogo wangu.
Bila shaka na mimi nitajumuika kumstiri ndugu yetu.
Unafanya nini mdogo wangu? Hivi haya ni mafundisho sahihi ya kupata riziki kwako? Wote ambao wakiwa wanatafuta riziki wangekuwa wanatafuta kwa namna ambavyo wewe unataka kutafuta, tungeishi kweli? Si tungeishi kama wanyama? Tungeishi kama wadudu? Eh? Haya ndio mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwenye kutafuta riziki. Haya, unaiba ukifumwa. Una shida gani? Si nilikupeleka gereji mwenyewe ukarudi? Kazi ngapi nimekutafutia na umeshindwa kuzifanya wewe mwenyewe? Hivi hata marehemu baba akiinuka kaona ulivyobadilika hivi, si ataniona mimi sina akili? Mimi ndo nimegewa nyinyi kuongoza, ila sipaswi kuongoza.
Ah! Oh, ndugu yangu vipi? Bablai, mbona unajisahau? Oa, etikali kama hizo sizipende ujue mgwane. Oa, wasizwa tukiwa kwenye harakati zetu. Mtu mweusi akiwa na fight kwenye moja na mbili, inabidi utulie kama vipi? Wewe vipi wewe? Unataka kuniharibia? Unataka kunijazia watu? Au kwambia mimi nimekupa naiba hapa nani? Mimi niko nataka nicheki game la Arsenal liko ndani, ndio niko naangalia vipi mazingira moja na mbili. Mimi niko nataka kuiba. Na ndio maana nakukataa ujue. One time moja nakukataa kwa sababu wewe unapenda sana kuingilia kwenye anga zangu. Alafu mimi sipendi.
Je, ulivyonistua kama hivyo? Laiti kama ningekuwa nimegeuka afu chikisu nikakutoboa, ingekuwa vipi? Tena una bahati kweli kweli ndugu yangu yani. Yaani leo tumbo lako sasa hivi lingekuwa kama pakacha, kwa sababu ningekushika, nisingeshindilia kisu kimoja, ningepiga vingi. Na siku nyingine kama ukiniona nipo kwenye harakati zangu, na kuluma mjita, Tanzania no sera, ubalozi wa masera, yemi 6, yemi 7, zero papa mshundo ndo kibobe totwale mutwale. Unatulia mama we. Mshamba.
Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah alazim. Ya Mwenyezi Mungu, Muumba wa ardhi na mbingu, naomba unisaidie na kukabidhi kwako mdogo wangu, naomba unisaidie.
Bwana Saleh, pole sana ndugu yangu. Najua unapitia kipindi kigumu sana, lakini huo ndio ukubwa. Moja kati ya sifa ya ukubwa, hiyo na yenyewe mojawapo. Kilichonileta hapa ndugu yangu, sisi tumeshamaliza kule ndani, tushamaliza dua. Kwa hiyo tunakuomba ndani walau kama kuna kitu chochote cha kifamilia ambacho kinastahili kufanyika kwa wakati huu, naomba tutangulizane katika chumba cha marehemu. Najua unapitia kipindi kigumu sana bwana ndugu yangu Saleh, lakini huo ndio ukubwa.